Kama dili la mwamba likikamilika, basi atakuwa mwanasoka ambaye analipwa pesa nyingi zaidi duniani na hii kampuni ya Puma. Karibu kwenye SamMisago Sports ni kufahamishe, na hii ni story kumhusu mchezaji wa klabu ya Manchester City raia wa Uingereza Raheem STERLING bwana kupata dili la shilingi bilioni 287 za Kitanzania, ambapo ni sawa na paundi milioni 100 huko Uingereza. Na dili lake likikamilika, huyu mwamba ataingia kwenye historia ya tofauti kabisa. Winga wa kimataifa wa England na Manchester City, namzungumzia Raheem STERLING, amepewa ofa ya mkataba wa udhamini kutoka katika kampuni ya vifaa vya michezo Puma yenye thamani ya paundi milioni 100 ambayo ni zaidi ya bilioni 287 za Kitanzania. Ikiwa ofa hiyo basi itafanikiwa, STERLING atakuwa mwanasoka anayelipwa zaidi chini ya kampuni ya Puma na kioo cha matangazo yote ya kimataifa na kampuni hiyo ya kimataifa ya Ujerumani. Winga huyo mwenye umri wa miaka 25 kwa sasa ana mkataba na Nike kama tunavyofahamu na unaotarajiwa kuisha mwezi ujao. Kwa hiyo dili likikamilika hili, mkataba ukishaisha, kama akilikubali tu hili dili, Raheem STERLING moja kwa moja anaingia kwenye rekodi ya kuwa mwanasoka anayelipwa zaidi chini ya kampuni ya Puma. Lakini STERLING huenda akashirikiana kwenye ukuzaji wa brand ya Puma na rapa kutokea Marekani Jigga Jay-Z ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa ubunifu katika kampuni hiyo. Licha ya kuwindwa na makampuni mengine kama Adidas, New Balance, STERLING anaripotiwa kuwa karibu sana kusaini dili hilo la Puma kutokana na kampuni hiyo kuwa na mkataba wa miaka 10 wenye thamani ya paundi milioni 650 na klabu yake ya sasa ya Manchester City. Bwana, kuna uwezekano mkubwa mwenetu akachukua dili hilo baada ya kukamilika, kwa sababu pia klabu yake ya Manchester City, kama ukiangalia jezi ya Manchester City imedhaminiwa na kampuni hii ya Puma. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mwenetu akashirikiana na Jay-Z bwana katika ukuzaji wa brand ya Puma, kampuni ambayo imemwekea mkwanja mrefu Raheem STERLING. Na kama akifanikiwa kama nilivyokuambia hapo awali, basi yeye anaingia kwenye rekodi ya kuwa mwanasoka ambaye analipwa zaidi na hiyo kampuni ya Puma, zaidi ya bilioni 287. Mwanamichezo, huo ni mkataba tu wa kampuni moja, japokuwa kuna kampuni kama Adidas, New Balance pia zinataka kufanya mkataba na huyu Raheem STERLING. Bwana pesa hizo. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DSTV.